Habari za wakati huu vipenzi vyangu, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. It is another day, wonderful day. Karibuni sana vipenzi vyangu kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe. Baada hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Na sisi kila siku tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa, yote tunakuwekea hapa. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Siku ya leo mpendo wangu, na tutaweza kujionea mishono ya mitoko, yani ile ule mtoko wako. Maybe let's say unataka kutoka mtoko wa kawaida sana, unavaa mtoko gani? Kwa sababu jamani, katika kabati lako unatakiwa kulipanga. Kuna mitoko ya harusi unaweka pembeni, kuna mitoko simple sana, kuna mitoko ya ofisini. Unaenda zako ofisini unavaa gauni lako. Wale ambao wanapenda kuvaa magauni ya stara, wanapenda kuvaa vimini, umeona, unatakiwa kutenga. Je, pale unapokuwa unatoka ndio weekend ndio inaanza, unavaa mtoko gani? Yaani mitoko ile simple tu ya kawaida, unavaa mtoko gani? Unajua kitu kimoja, unapokuwa unatoka mtoko wa kawaida unatakiwa kuvaa simple sana. Yaani unavaa mshono ambao mtoko au mshono ambao ni wa kawaida sana, haukukwazi, haukukeri. Let's say unaenda beach, unatoka outing dinner, umeona, ni mitoko tu ya kawaida, sio mitoko ile ambayo umealikwa kwenye party, lazima ugharamikie, ununue mambo mengi, accessories mbalimbali. Yaani mitoko tu simple, unavaa mtoko gani? Kwa hiyo leo hapa tutaweza kujionea mitoko hiyo simple. Yaani kutoka outing dinner, unaenda dinner, unaenda to lunch, unaenda kula na kurudi hivyo. Umeenda zako ofisini, kuna zile siku za weekend jamani. Kuna wale wengine ambao wanaingia ofisini mpaka siku za weekend. Siku za weekend mara nyingi watu wengi wanapenda sana kuvaa simple. Je, unavaa nguo gani? Unajua hata kama unavaa simple, lakini angalia na simple unayovaa inaendana na wewe. Sio basi unavaa simple ukavaa kijora cha mwaka 47. Jamani, hapana. Unavaa nguo yako nzuri. Na ofisini jamani, usivae madera. Ofisini sio sehemu ya kuvaa madera. Sehemu za kuvaa madera tunazijua. Ofisini unatakiwa kuvaa nguo moja ukapendeza, hata kama unavaa nguo simple. Unavaa nguo simple lakini unaonekana kabisa huyu amevaa nguo simple. Sasa siku ya leo nimekuletea aina hii ya mishono. Hii mishono ni ile mitoko simple. Umeenda lunch, umeenda outing dinner, umeenda picnic yoyote. I mean kwamba sio picnic ya hivyo. Yaani mitoko tu ya kawaida sana unavaa aina hizi za nguo kwa sababu zenyewe ni simple. Hata ukiziangalia muonekano wake. Gauni la tight kama hilo tunaliona, pochi simple tu ndogo ndogo, viatu unaweza kuvaa tu simple na ukapendeza, au slippers na ukapendeza sana. Kuna aina nyingine za mishono kama hizo, zote ni tight. Sawa eh? Yaani mishono yote nilikuwekea hapa ni tight. Kama hiyo pia ni simple, unaweza ukavaa na ukapendeza sana. Ukiangalia hata muonekano wake kutoka juu mpaka chini, lakini hapo kuna gauni la stara. Hili pia ni gauni simple jamani. Hata ushonaji wake huu kama mfano wa kiara. Ehe, yani kama mfano wa kaftan umeona, iko kama mfano wa kaftan hiyo hapo, nzuri sana na inavutia sana. Kwa hiyo mishono ambayo nimekuwekea hapa ni simple. Tukienda na mshono wetu mwingine simple, kuna aina huo hapo. Unaona hapo? Hivyo ni hivyo, hiyo huo ni urembo. Umeona eh? Juu kubwa chini ni ndogo, inapendeza. Black color ndo kama hizo tunazoziona hapo. Ni simple sana. Yaani magauni fulani hivi amazing, afu ni magauni fulani simple. Unapokuwa hata unavaa mwenyewe unajiona kabisa mimi hapa nimevaa simple, sitaki mambo mengi. So umeona eh? Magauni mengine kama hayo, lakini pia magauni hayo unaweza kuingilia katika harusi jamani, na ukapendeza tu ukawa comfortable. Kuna wale watu ambao hawapendagi kuvaa mangojongojo mengi. Wenyewe wanakuitaga mangojongojo, lakini jamani sio mangojongojo. Yaani unakuta nguo inakuwa ina mambo mengi. Unakuta labda imeweza kuwekewa ua kubwa, lakini mtu anataka tu kuvaa simple. Unajua sometimes mtu anavaga simple na anapendeza tu na anakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo hii ni mitoko. Mitoko mingine hiyo hapo jamani tunaiona. Yaani mitoko tu ni mitoko mizuri, Mitoko simple. Sometimes unaweza mtu kavaa simple na ukapendeza tu, sio lazima yani uvae nguo ambayo itakuwa ina mkia mrefu huko ama itakuwa ina mikono mirefu, umeona, yani inakuwa nguo nzito, lakini unaweza ukavaa simple na ukapendeza tu, ukachana nywele zako, ukaweka bob, ukaweka yani vile ambavyo ukasuka rasta, yani hivyo vile ambavyo utakavyokuwa umevaa wewe mwenyewe unajiona kabisa mimi hapa basi nimetokelezea. Na hii mishono ambayo nimekuwekea hapa, sijataka kukuwekea mishono ambayo inakuwa ina vitambaa vingi, nimekuwekea tu plain color. Kwa sababu plain color mara nyingi inakuwa ni very simple. Hata kwenye kuvaaji wa kiatu chake unakuta kama mfano umevaa nguo ya white, moja kwa moja unaweza kuvaa viatu vya red ukapendeza ukatoka. Umevaa viatu vya black, yani ainaga mambo mengi hizi nguo. Unaweza ukafunga mkanda kama hapo. Nguo simple sana, ni nguo ni za tight na simple sana. Sio nguo za kubaruza hizi jamani. Hizi ni nguo simple, sio za kubaruza, kwa sababu ukisema za kubaruza inamaanisha unashusha kama dera. Sio. Hizi nguo unaona kabisa zimebana kutoka kwenye kifua, tumbo, hips. Namba 8 inaonekana kabisa kama hiyo ni namba 8. Kuna mpasuo juu huko, unaona hiyo styling ya juu inavyokaa. Unaweza kuchanganyia kitambaa na nini? Inaitwaje hii? Lesi, umeona eh? Kwa hiyo inakuwa ina mambo mengi. Kwa hiyo sio ukasema hizi nguo basi ni za kubaruza. Hapana, hizi nguo ni za mitoko. Mtu unapotoka unatakiwa kutoka ukiwa umependeza. So basi ni simple, basi mwenzangu ndo simple simple. Ni simple kidogo. Kama hapo tunaona ni simple, hilo gauni ni simple, limetight, lakini angalia upande mwingine ulivyokuwa umeshuka hivi. Tukienda na hilo hapo ni simple. Magauni haya pia unaweza kuvaa ofisini jamani. Umeona ukapendeza. Na ofisini pia watu wanavaga nguo nzuri jamani, wanapendeza. Sio lazima ni mtu uvae nguo za ni nguo za hivyo. Unavaa tu nguo simple sana na unapendeza sana. Tukienda katika mishono yetu mingine, kama nilivyowaambia siku ya leo nimeweza kuwekea mishono hii mitoko ya sehemu simple, lakini pia na rangi zake. Nimekuwekea hapa rangi za tofauti tofauti ili tu kuweza kujionea. Kama hiyo imetoka rangi mbili, imetoka hiyo ya green pamoja na black. Umeona eh? Hata hii pia ina mwenzie, ina red na white. Nikipata nitawaleteeni hapa, sawa eh? Kwa hiyo wewe endelea tu kufuatilia TZ Fashion, usipitwe na channel yetu, usipitwe na vitu vyetu. Kila tunapokuwa tuna upload video, basi wewe mtu wa kwanza kupata video zetu, wewe subscribe hapo, maana kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa, mishono mizuri kabisa ambayo inatoka na kutrend, inayopendwa, tunaweka hapa. By the way, mpendwa wangu, mimi naweza nikwambieni kwamba nawapenda sana na ndio maana nawekeni vitu vizuri sana. Hivyo basi mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakieni siku njema. Tukutane katika next video. Kuna mambo mazuri sana ya kuvutia, ya kupendeza sana ambayo wewe mwenyewe ukiangalia unasema yes. Hapa sasa nimevaa mshono mzuri na nimependeza. Haya mpendwa wangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Natumaini mmeenjoy sana katika video hii. Bye bye, tukutane next video.